Yesu asifiwe, watoto wa Mungu mlioko sehemu mbalimbali. Ni alfajiri ya maombi, nami kama mtumishi wa Mungu, kwa kujua umuhimu wa maombi, nimeona tuungane katika maombi, nami nitakuombea nawe utaniombea, na kwa kuombeana Mungu anatutendea. Yawezekana masaa yakakukuta una hali fulani, uko hospitali, uko nyumbani, umeamka na namna ambavyo hukutarajia, ulilala na jinsi ambavyo hukutarajia, umeamka katika hali fulani ambayo unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji amani ya Mungu, nami nitakuombea. Jina la Bwana litukuzwe. Kabla ya kuomba, tutaangalia neno fupi kabisa inayohusiana na maombi ambayo Yesu alisisitiza wanafunzi wake, watu wake kuomba. Tuangalie kwa pamoja katika ile kitabu cha Luka 18 na ile mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Kwa nini tumuombe siku zote na wala tusikate tamaa? Akasema palikuwa na hakimu katika mji fulani, amchi Mungu wala hajali watu. Sifa ya huyu hakimu ni kwamba amchi Mungu wala ajali watu. Ukiwa na hakimu wa namna hii katika kesi yako, katika mji wako unayokaa, kuna hakimu ambaye amchi Mungu na ajali watu, ni jambo gumu. Akasema ndiyo. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Ukisikia mwanamke mjane ana namna ya kujitetea kupitia pesa ili apate haki yake, lakini mjane huyu alikuwa anadhulumiwa haki yake na jirani zake. Sasa alikuwa anamwendea, nipatie haki yangu na jirani yangu, nipatie haki yangu na jirani yangu. Naye kwa muda alikataa, naye kwa muda, maana mchi Mungu na wala jali watu, kwa muda alikataa, alikataa kabisa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatie haki yake, asije akanichosha kwa kuniijia daima. Ijapokuwa ajali watu wala amchi Mungu, lakini kwa kuwa sio kwamba anamtendea kwa sababu anampenda, kwa sababu amempa pesa, kwa sababu ya jambo fulani. Hapana. Anasema kwa kuwa anamuijilia kila siku, anamchosha kwa ile hali ya kumwendeaendea kila siku, anamwendea. Anasema nitampatia haki yake ili asije akanichosha. Unajua ndugu zangu, kuna mambo mengi yametushinda, maana tumekata tamaa mapema, na hata ukikata tamaa mapema mambo yanaharibika. Ukikata tamaa mapema na ugonjwa wako kwamba nimechoka sasa, siendelei. Nimekutana na watu wengi waliokata tamaa wakasema mimi sasa nimechoka, lakini pale ambapo alitambua kwamba imempasa kumwomba Mungu wala wasikate tamaa, nilipomsomea neno hili na tukaomba, Mungu alimtendea. Nakutana na watu wengi siku kwa siku, hata sasa hivi kabla ya kuomba na wewe nimeshaomba na watu ambao kweli waliposikia neno hili wameona kwamba kumbe wakinao wakiendelea kumwendea Mungu, Mungu atawapatia haki zao, haki zao zile ambazo zimepotea. Kabla ya kuendelea, Nani anayetoa haki? Nilikuwa napenda tuangalie kile kitabu cha Zaburi kwa haraka haraka. Kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 4 inaongelea haki. Zaburi 4 na ile fungu la kwanza, anayetoa haki anasema Zaburi 4, Daudi, ombi la kuokolewa kutoka kwa adui, kichwa cha somo hicho hapo. Daudi akiwa anajua anasema, Ee Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Ee Mungu wa haki yangu. Haki hizi zetu zinang'ang'aniwa. Unipatie, unisaidie. Ee Mungu wa haki yangu, unisaidie. Daudi anajua anayetoa haki ni Mungu. Sasa hizi haki tunazotafuta, haki anayesimamia ni Mungu. Anayeharibu haki za kila mmoja ni Shetani. Sasa naposema ee Mungu wa haki yangu. Sasa huyu hakimu naye akasema nitampatia huyu haki yake ili asinichoshe. Sasa Mungu anasema katika fungu la 7 kwenye hiyo Luka 18, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na Mungu je, yeye sio kama yule hakimu? Maana Mungu ni pendo. Kuna tofauti ya kuwa na upendo na pendo. Kuna tofauti ya kuwa na pesa na pesa. Wenye pesa, pesa itawaishia, lakini pesa haijawahi kuisha. Wenye upendo, upendo utawaishia, lakini pendo, upendo haujawahi kuisha. Una upendo, ndio maana upendo wako utaisha kwa mke wako, utaisha kwa mume wako, utaisha kwa rafiki zako. Lakini Mungu ni pendo. Yeye ni pendo. Upendo haiishi. Ila wenye upendo, waliochukua tu upendo, upendo unawaishia. Sasa Mungu yeye sio kama huyu hakimu dhalimu. Je, tukimwendea mara kwa mara hatatupatia haki zetu? Anasema hatatupatia upesi. Atatupatia upesi. Anasema akawaambia hatawapatia haki upesi. Yeye atatupatia haki upesi, tofauti na yule hakimu dhalimu. Lakini kuna jambo moja hapa anamalizia, anasema lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataona imani duniani? Atakapokuja kukupatia haki hiyo, ataona una imani? Una imani ya kupokea? Maana imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo ambayo yanaonekana. Ndio maana kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kutoka katika vile vitu ambavyo havikuonekana dhahiri. Yani, naomba nikusomee hiyo imani ninapoenda kuomba katika kile kitabu cha Waebrania 11, nisome ile fungu la 3. Nasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, kwa vitu vile ambavyo vinaonekana. Sasa je, mwana wa Adamu atakapokuja hatakuta ukiwa na imani ya kupokea haki yako, kwamba kwa sababu haki inayotoka kwa Mungu tunaipokea kwa imani. Na mimi napoenda kukuombea, kuwa na imani. Na ukiwa mgonjwa, kuwa na imani. Hata jana nimeomba na mtu mmoja akiwa kule Mwanza, alikuwa na maumivu kwenye mwili kwa muda mrefu. Lakini katika muda ule tunaomba, mama, kuwa na imani, kuwa na imani kwamba yupo Mungu anayetaka kutoa maumivu yako. Akasema, mwanangu, naamini sasa. Lakini katika kuomba akasikia, nasikia maumivu yamepungua, yamepungua kabisa. Nikasema sasa ongeza imani. Akasema sasa naamini kabisa. Alipoongeza imani maumivu yakaisha kabisa. Nami napenda kuombea kwa imani, kuwa na amani, kuwa na imani. Na tuungane katika alfajiri hii kwa neema ya Mungu. Wewe utakaipokea hata mchana, utakaipokea neno hili hata usiku, muda wote, ukiwa mahali pote, kuwa na imani na maombi haya na Mungu atakusaidia. Sasa ngoja nikushauri. Ukiwa na jambo gumu kwenye maisha yako, Napoomba hata utakapokuwa unasikiliza, we kitaji. Mungu ni mwaminifu. Kama tumeomba na watu wakiwa mbali na kwenye simu na amewatendea, nawe atakutendea. Na pia ukiwa na maumivu hata kwenye mkono wako, kwenye miguu, kuna tatizo limetokea, miguu inawaka moto, tumbo, migongo. Nimekutana watu ambao wana uvimbe feki, na maana anafanyiwa operation inarudi, anafanyiwa operation inarudi, lakini tulipomuomba Mungu uvimbe ule uliondoka kabisa. Litukuzwe jina la Mungu ambaye anatutendea mambo makubwa ambaye hatuwezi tukayaelezea. Nawe napoenda kuomba, huwe na imani na amani, huwe na tumaini. Yupo Mungu ambaye anatumia watumishi wake na watoto wake walioko mahali pote kwa ajili ya kusaidia watu wengi ambao shetani amewatesa katika mateso makali. Tuombe. Baba, mtoto wako katika alfajiri hii, mwingine atapokea mchana, mwingine usiku, mwingine mahali, muda wote ambapo atakuwa amefungua taarifa hii. Baba yetu atakutana na maneno haya yenye nguvu, maneno haya yenye tumaini kubwa. Ninakusihi uliye pendo, unayewapenda watoto wako, jambo la kwanza utusamehe, maana upendo unaonyesha msamaha. Nasi tukipendana tunasameana. Mke akimpenda mme atamsamehe mme wake, mme akimpenda mke hata akimkosea anamsamehe. Maana wenyewe tu wana upendo, lakini wewe ni pendo, utusamehe kabisa. Ninakuja mbele zako alfajiri hii na watoto wako walioko mbali na karibu, na kwa sababu umependa namna gani utawafikia, na waleta mkononi mwako. Yupo mmoja au wengi waliokata tamaa, wana maombi, wamemwomba Mungu, wamekuomba siku nyingi na wajapokea, lakini yawezekana kulikuwa na jambo linaitwa imani. Je, alikuwa anaitarajia au alikuwa naomba tu? Baba yetu, ni alfajiri hii, mimi mtumishi wako ambao nimeshuhudia mambo makubwa ukitendea watoto wako, na waombea watoto wako uwasaidie. Naanza na jamii ya wagonjwa ambao hii imeondoa amani sana duniani. Maumivu hata sasa hivi naomba na mtu, lakini maumivu kwenye miguu, kwa jina lako Yesu naomba utie moto ndani ya mtoto wako huyu anaposhika mguu wake kwa imani, muondolee maumivu haya kwa jina la Yesu Kristo, yaondoke kwenye mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, yaondoke katika maisha yake na mwili wake ubaki huru. Kuna watoto wako wana mambo kwenye maisha ni magumu na wamekuomba mambo ya kifamilia, mambo ya kikazi, mambo mbalimbali. Wengine ni madeni, madeni makali sasa hivi shetani ameleta. Watoto wako hawalali, moyo unakuwa kama moto ikiwaka. Baba yetu, wewe uliyetuletea moyo wa upatanisho, mletee mtoto wako upatanisho wa pekee kwa kumwokoa, kumpa njia ya kulipa madeni haya, kumpa njia ya kumwokoa kwa kumpa neema, kufungua biashara zake ili apate pesa alipe. Kuna wengine maisha yao yamefungwa kabisa, nao tumewashuhudia. Hata juzi tumekutana na mtu kama huyo, babu ulimuona, anasema maisha imefungwa kabisa, biashara imeharibika. Baba, kama ni ya kishetani tunaikemea biashara iliyofungwa na ibilisi ikafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Shetani anaposikia maneno haya anachukia, lakini wewe kupitia nguvu zako wafungue watoto wako. Litukuzwe jina lako unayetupenda sana. Kupitia alfajiri hii tunaungana na familia nyingi duniani kote, wengine wakiwa hospitalini, Wengine wakiwa sehemu mbalimbali safarini. Baba yetu ukawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Wote nawaombea neema ya Mungu iwafikie na kila moja akapokee kadri ya mapenzi ya Mungu na kadri ya hitaji la moyo wake. Ni katika jina la Yesu tuomba tukiamini, amina. Nawaombea baraka tele alfajiri na muwe na amani kwa jina la Yesu, amina.